Unaambiwa kwamba Mchumia Juani,
Hakika siku zote hulia kivulini.
kipindi kinaitwa Mchumia Juani, na sisi tunaangalia jinsi gani vijana wanatumia ujuzi wao, maarifa yao, elimu yao, ili mradi tu walete maendeleo katika maisha yao na kwa taifa kwa ujumla. Mimi naitwa Anganile Thomson.
Na mimi naitwa Frosty Mwakanyamale.
Karibu sana.
Karibu sana.
Kipindi cha leo tunarudi wapi?
Kipindi cha leo mtazamaji, jamani, kwa mara ya kwanza kama unakumbuka, tulikuwa tunakupa nafasi wewe mtazamaji kuangalia watu mbalimbali ambao wanafanya kazi ili kujiongezea kipato. Na kipindi hiki basi kinawalenga vijana, kwa sababu kama ninavyokuambia vijana wengi sana wamekuwa na janga hili la kukosa ajira. Kwa kipindi hiki basi ni kipindi ambacho kinawalenga vijana. Lakini leo katika Mchumia Juani, mtazamaji wangu, tutakuwa na vitu vizuri sana. Anganile mtu tugusie, leo tunaongelea kitu gani cha kwanza?
Okay, leo tunaongea kuhusu jinsi gani unajua kwamba mtu umeshatafuta kazi, unaambiwa mtu ili kupata kazi lazima uwe na ujuzi au wenyewe experience ya miaka 5. Na wewe ndio kutoka chuo tuna cheti chako, hauna hili wala lile, na hauna hata ujuzi wa siku moja. Anakuambia mtu tafuta kazi, ili kupata kazi sharti uwe na ujuzi, na kwa ngumu kidogo. Lakini kwa upande wa VETA wao wamegundua mradi mmoja ambao wameanzisha ambapo unaitwa EVT. Kifupi chake ni kwamba
EVT? Ni kitu gani EVT, mtazamaji atakufahamu?
okay. EVT ni kwamba kama mtu wakati bado unajifunza unasoma pale VETA unapewa kuweza kupata ujuzi kwenye mashirika mengine makubwa kimataifa. Unaangalia vitu gani ambavyo wanavihitaji, viwango vyao wanavihitaji. Kwa hiyo ni kama vile kuboresha ujuzi wako au kuboresha elimu yako unayosoma, ili mradi ukitoka kule uwe na kiwango kikubwa cha kimataifa ambapo wewe kuajiriwa na kuwa ni rahisi zaidi, hata kuumia kujiajiri na kuwa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo leo tuongea na mkurugenzi mkuu wa VETA ambaye atuambia kiundani zaidi, maana wao ndio wataalamu watuambia. Kwa hiyo karibu uangalie mwenyewe.
Mradi wa EEVT wenye lengo la kuongeza sifa za kuajiriwa ni mradi unaotekelezwa na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA kwa kushirikiana na Shirika la Maendeleo la Kimataifa VSO na Tanzania LNG. Mkurugenzi Mkuu wa VETA Engineer Zebadia Moshi anaelezea hatua kadhaa za mafanikio zilizofikiwa tangu kuzinduliwa.
Mwaka 2012 vijana wetu walikuwa hawajawa na mwelekeo wa kujua ni nini, namna gani mafunzo ya kusaidia sekta ya mafuta na gesi yalivyo. Kwa hiyo baada ya kuanza, tulianza na vijana wachache na walimu wachache pia walifundishwa mafunzo mbalimbali yanayohusiana na eneo hili la mafuta na gesi. Tumeona eneo fulani la mahusiano ya chuo cha Mtwara Lindi na waajiri, kwa maana makampuni yaliyoko kwenye utafutaji wa mafuta na gesi. Yale mahusiano yamekuwa ya karibu sana kiasi kwamba tulipoanza tulianza na BG peke yake kama mojawapo ya kampuni zinazochimba mafuta, lakini leo tuna makampuni zaidi ya 6 yameshajiunga ili kusaidia VETA iweze kutoa haya mafunzo ya mafuta na gesi sawa sawa. Kwa hiyo tuna makampuni Statoil haikuwepo, sasa ipo. Tuna kampuni nyingine Inox ilikuwa haipo, sasa ipo. Tuna Pavilion ilikuwa haipo, sasa kwa kuona huu mradi umekuwa mzuri imejiunga pia. Kwa hiyo yako makampuni 6 yamejiunga na BG ili kusaidia haya mafunzo. Sasa kikubwa ambacho sisi tumenufaika kwanza ni walimu wetu walijengewa sana uwezo kwenye namna ya kufundisha haya masomo yanayosaidia kwenye eneo hili la mafuta na gesi. Wamefundishwa, wamefanya kwa vitendo kwenye makampuni yanayotoa mafuta na gesi, kwa maana mazoezi ya vitendo. Lakini tuna mpango wengine watakwenda kusoma digrii ya kwanza na ya pili kwenye maeneo hayo ya ufundi stadi, lakini wakiegemea eneo la mafuta na gesi ili hatimaye waweze kuja kuimarisha mafunzo haya. Jambo lingine ambalo tumeliona ukiacha ile la ushirikiano wa karibu na wawekezaji wenyewe, jambo lingine ambalo tumenufaika Huu ushirikiano umetuletea vifaa vya kisasa vya kufanya mafunzo. Tuna vifaa vizuri sana sana kwenye workshop za Mtwara, karibu workshop 5. Tumepata vifaa vizuri vya kisasa, lakini zaidi ya vifaa walikuja wataalamu kutoka Uingereza wenye uzoefu kwenye fani mbalimbali. Wamekaa na walimu wetu katika kipindi cha karibu mwaka mmoja, wengine wamekaa zaidi ya mwaka mmoja, kwa nia ya kujenga uwezo wa walimu, lakini pia na wanafunzi wanapokuwa katika mafunzo, walimu waweze kutoa mafunzo yaliyo sawa sawa. Kwa hiyo vifaa vimetusaidia kuboresha ubora wa mafunzo tunayotoa. Mafunzo haya yanayotolewa katika hivi vyuo viwili yako kwenye ngazi ya kitaifa. Mimi nafikiri hayo ndio baadhi ya mambo ambayo nafikiri tumefanikiwa sana. Kwa hiyo hawa wameajiriwa 99%, kuna wachache wamejiajiri wenyewe, lakini ni kwenye soko la ajira wanakubalika sana na bado haja iko kubwa. Tunafikiria pengine huko tuendako tutaongeza vyuo vingine viweze kusaidia kutoa mafunzo kwa ajili ya hili soko la mafuta na gesi. Lakini ujuzi wa vitendo ni kitu kimoja, lakini lugha ni kitu kingine. Yeah. Kwa hiyo wamepata huu ujuzi wa vitendo.
Nilikuwa naongea na Mheshimiwa Waziri Ummy, akatuambia kwamba Tanzania mwaka 2030 anataka iwe pasu kwa pasu, sawa kwa sawa, 50 kwa 50 kati ya wanaume na wanawake serikalini na sehemu zingine. Lakini ili hii ifanikiwe ni muhimu sana juhudi za sasa hivi. Unajua 2030 ni kesho kutwa tu hapo. Kwa hiyo kwa upande wa VETA, wao kushirikiana na shirika la VSO ambao ni wadau wa VETA, wana mradi wao ambao wanaofanya ambao ni kwa ajili ya wanawake. Kwenye hii EVT lakini kwa ajili ya wanawake. Kwa hiyo tuongee na Rose Tesha ambaye yeye yuko pale VSO, atuambia je, kwa wanawake miradi hii ya kuweza kupata ujuzi kuna upendeleo gani kwa wanawake waweze kuwainua zaidi. Dada Rose ataongea naye, afu ataongea na baadaye na Zainab Mohamed ambaye yeye ni mmoja wa ambao wamefaidika na mradi huu. Karibu.
Mwanamke anafaidika vipi katika hii programu ambayo tunayo hapa Tanzania? Programu hii ukiangalia kwa vizuri zaidi ni kwamba inashughulika na mambo matatu. Jambo la kwanza, inasaidia na inaangalia masuala mazima ya kilimo na mnyororo mzima wa masuala ya kilimo, na vile vile tunaangalia masuala ya kuboresha ujuzi, hasa hasa ujuzi wa amali au unaweza kuita kwa Kiingereza vocational skills. Na vile vile tunaangalia kuweza kuboresha biashara ndogo ndogo, ina maana kwamba ni SMEs. Ukiangalia katika sehemu hizi zote tatu ni kwamba kimsingi kabisa ni kwamba mwanamke ana nafasi kubwa sana. Ukiangalia kwenye masuala ya kilimo, karibia 70% ya wale wanaoshughulika kwenye kilimo ni wakina mama. Ukija kwenye masuala ya vocational skills utaona pale kidogo kuna upungufu kulingana na data ambazo tunazo kutoka VETA na kwenye plani ya TVET ni kwamba 49% ya wanaohitimu kwenye masuala ya vocational skills ni vijana wetu wa kike. Lakini ukiangalia vile vile ni kwamba wengi labda wamechagua kozi mbalimbali ambazo ndio wanaziona zaidi ndio wanazipenda, kama kwenye masuala ya mapishi, kwenye masuala ya ushonaji nguo, umeona. Kwa hiyo tunatakiwa tuendelee, na ndio hiyo kazi yangu, tunatakiwa kuendelee kuhamasisha ili vijana wengi wa kike ili waweze kujua kabisa kwamba wanaweza kufanya kazi nyingine za ufundi kama ufundi wa umeme, ufundi wa ujenzi, vitu kama hivyo wanaweza, na tumeona kwamba wakiwezeshwa. Na vile vile tunaangalia kwenye swala zima la biashara. Tunajua kina mama wengi sana, kuna zaidi ya wafanyabiashara wadogo wadogo SMEs milioni 3 kwa Tanzania, na ukiangalia asilimia kubwa hao ni kina mama. Ukiangalia masuala mazima hao wanaopika vyakula na kuuza mamalishe, kuna wengi. Sasa tunaangalia vile vile kwa Mtwara na Lindi, kwa sisi tumeangalia tujikite zaidi kuangalia kwamba tunawezaje Wananchi wa Tanzania kuhusika na kujikuta kwamba tunapata vipato vyetu kwa kupitia soko ambalo linakaribia kuja la mafuta na gesi. Kwa hiyo ukiangalia kwa msingi wa vitu ambavyo programu hii inaviangalia kwenye mradi wa EEVT ambao tayari wenzangu wameshaongea, ni kwamba tunawahamasisha hawa vijana waweze kuhakikisha kwamba kweli wanaweza kuwa na ule ujuzi na wanaweza kufanikiwa kupata ajira. Ukiangalia kwenye pale kwenye masuala ya food preparation, wale vijana wameshaweza kuanzisha chama chao ambacho ni cha Mofa. Ni kampuni ndogo ambayo ukiangalia ile kampuni ni kwamba wanachotaka wao ni kwamba kuweza kuangalia namna gani ambazo fursa zikija za kutoa huduma ya chakula kwenye soko la oil and gas waweze kupata. Lakini ukiangalia vile vile ile department ni kwamba imefundishwa, wale watoto wamefundishwa na wakawiva, kwa sababu wamefundishwa masuala ya kinadharia na vile vile kivitendo. Ukiangalia pale tayari pamoja na kwamba wamefundishwa katika ule ujuzi wa hali ya juu wa kuweza kuhudumia soko la kimataifa, lakini vile vile wameweza kuanzisha bakery ambayo ambayo ni iko pale, ambayo ni kama tunasema ni commercial, ni kitu ambacho ni cha kibiashara na kinajiendesha. Kwa hiyo wanasoma na kivitendo wanaelewa kwamba okay, kumbe na mimi nikitaka kuanzisha bakery yangu ni hivi nitakwenda, na ndio maana imekuwa rahisi kwa wao kuweza kuanzisha association yao au kampuni yao hii ya Mofa. Lakini vile vile tunaangalia kuna nyingine inaitwa Pekao ambayo na yenyewe imeshaanzishwa na ni vijana hawa hawa. Kwa hiyo Watanzania jamani, tunaweza.
Kwanza naitwa Zainabu Mohamed, niko kwenye fani ya umeme wa majumbani. Najisikia vizuri kufanya kazi kwenye kikundi hichi kwa sababu tunafanya kazi kwa grupu. Inakuwa rahisi kufanya kazi kwa pamoja na kuweza kufanikiwa vizuri, au tukiweza kupata misaada inatufikia kwa urahisi. Na VSO imetusaidia kwa sababu imeweza kutusaidia vifaa, baadhi ya vifaa ambavyo tunavifanyia kazi hapa.
Unajua kuna baadhi ya kazi mtu ukiziona unaweza ukazichukulia poa, ukadharau. Kwa mfano fundi seremala, lakini ukiangalia hapo ulipo tupozunguka hapo, vitu gani unatumia kwa fundi seremala? Kitanda ulichoamkia leo asubuhi, kiti chokalia, meza, kila kitu. Kwa kote huku kuna pesa sana. Vijana tu wagundue kwamba hii kazi ina pesa, au unadanganya?
Ni kweli, ni kweli kabisa. Na kama unavyoona watu wengi sana wamekuwa wakiwadharau baadhi ya watu ambao wanafanya kazi, lakini kama ukiangalia fundi seremala ni fundi ambaye tunaweza tukasema katika asilimia ya maisha yetu, yeye ni mtu ambaye amekuwa akiendesha sana maisha yetu.
Sana sana.
Ya, kwa sababu hata asubuhi labda utake labda tu usipende kulala kitandani, lakini kwa wale ambao wanavyopenda kulala kitandani, kwa wale ambao hata tusema mashuleni, unaangalia kabisa kuna madawati, kuna vitu.
Kwa hiyo huku kuna pesa huku kwenye ufundi seremala.
Of course, wapo wengine ambao wamefanikiwa.
Kweli kabisa. Na pia huku sasa utaongea na kijana mmoja anaitwa Nyenje.
Ya, ni kweli.
Nyenje Omari, yeye ni fundi seremala ambaye kupitia mafunzo ya VETA akaamua naye aanze kujiajiri yeye akiwa na wenzake. Kwa hiyo utaona utaongea naye na tuambie jinsi gani kafaidika kama fundi seremala.
Mtazamaji, basi katika siku zote kuna usemi ambao unafahamika kuwa umoja ni nguvu. Na kwa kulitambua hilo basi,
Umoja ni nguvu, sio useme kizamani hiyo.
sio msemo wa kizamani, ni msemo wa kizamani, lakini ni msemo ambao una maana sana katika maisha.
Mpaka sasa hivi kweli, ndio.
Ya, kwa sababu hata ikitokea leo unaweza ukafanya kitu peke yako, lakini mkiwa mko wengi ni kitu kizuri zaidi.
Kweli kabisa.
Na kwa kulitambua hili basi, kuna hawa unajua vijana ambao wao wameona kuwa kwa kutumia umoja na kuamini kuwa siku zote umoja ni nguvu, wameanzisha kikundi. Kikundi hiki basi kinafahamika kwa jina la Pekau. Kikundi hiki mtazamaji, ni kikundi ambacho kinawahusisha mafundi seremala, lakini pia ni kikundi ambacho kinawahusisha mafundi cherehani kama nilivyokuambia, na pia kuna mafundi bomba, lakini pia kuna mafundi
Kuna wafundi welding wale mambo ya vyuma vyuma, kuchomea vyuma, ndio ndio.
wachomelea vyuma. Ya. Kwa hiyo ni kitu ambacho wao kama wao wameona ni kitu kizuri sana kukianzisha, kwa sababu kupitia umoja wao huu basi umewawezesha kupata mafanikio na kusonga mbele, kwa sababu kama nilivyokuambia kuwa umoja siku zote ni nguvu na utengano ni dhaifu.
Kwa hiyo tuangalie vijana hawa.
Yeah.
Karibu sana.
Hali ya saizi kwa vile Mtwara ni sehemu ambayo ina fursa nyingi, kwa hiyo tunaona ni jambo ambalo ni nzuri sana kwa sisi vijana ambao tumemaliza pale kuanzisha kikundi ambacho kitakuwa kinainua maisha yetu na kuinua taifa kiujumla, kwa sababu bila sisi taifa halijaendelea. Alafu isitoshe kikundi chetu pia tulifurahi kuwapata wakina dada ambao wao ndo wanaweza Wakawashawishi wenzao kuweza kujiunga katika masomo na kuja kujiunga kujiajiri kama tulivyojiajiri sisi. Na hata wale ambao wapo tayari bado wapo chuo wakishamaliza wanahitajika hapa kuingia kuna nini kujiunga moja kwa moja ili waendelee kufanya kazi na sisi vizuri kwa ajili yao na taifa kwa ujumla. Faida ambayo tunatarajia kuipata sisi ni kwamba kwanza hii inakuwa ni binafsi kwa kila mmoja, mtu mmoja mmoja. Alafu pili, tunataka kila mtu awe na maisha mazuri, kwamba mimi niweze kuwa na sehemu nzuri ya kuishi na mwenzangu na wengine pia. Hizo ndio faida ambazo tunataka, na pia tunataka kampuni yetu ikue zaidi tofauti na hapa tulipo saizi, yaani tuendelee zaidi na kuendelea ili baadaye tuijulikane hata kidunia kwamba kuna kampuni inaitwa Pika, inafanya mambo mazuri, iko Mtwara. Ni picha nzuri ambayo itaonekana kidunia nzima hata kwa jamii yote ya Tanzania. Kwa kweli naweza kusema VSO wametusaidia kwanza wazo, alafu pia tumesaidiwa vifaa ambavyo saizi vinatuwezesha kufanya kazi kwa ufanisi kama vile mashine na vifaa vingine vya mikono. Alafu pia kwa saizi hapa tuna changamoto nyingi sana. Baadhi ya mashine ambazo zimebaki ambazo zinatunyima raha kwamba tunatoka hapa tunaenda mashine zingine za mbali kwenda kulanda mbao, ni kitu ambacho hata hapo tunaweza tukakianzisha na tukawa tunalanda mbao na hata kupokea wateja wengine ambao wanahitaji mbao. Kwa zile mashine ambazo zinaweza kulanda mbao hapa hazipo. Kwa hiyo VSO wangetusaidia hilo. Alafu pia tukiingia kwenye fani nyingine ya umeme, kuna vifaa ambavyo havijakamilika kiujumla vya umeme kama multimeter na baadhi ya vitu vingine. Na ukiingia kwenye fani ya bomba vile vile kuna vifaa ambavyo bado havijakamilika. Kwa hiyo tulitaka VSO au BG waitike wito wetu kwamba sisi tunahitaji vile vitu kwa ili tufanye kazi kwa ufanisi zaidi.
Unaambiwa kwamba kila siku inakuwa mtu ukiwa unasoma darasani ni muhimu sana kwenda kujionea mambo yanayofanyika, kazi unasomea, unajua, sio tuishie kwenye makaratasi.
Ni kweli.
Na VETA wafanya hivyo sasa hivi. Kuna kijana mmoja ambaye anaitwa Abel na wenzake ambao wao wamesoma mambo ya umeme, lakini wameweza moja field yenyewe wanaita kwa mfano field, kufanya kazi karibu na TANESCO na kujionea wenyewe kabisa kazi yao ya umeme ambao wanasomea inafanyaje, na hiyo imeweza kusaidia sana kwa wao wenyewe kuweza kupata ujuzi zaidi na zaidi na zaidi.
Yeah.
Unajua wewe field umefanya
Ni kweli kabisa. Yeah, nimefanya. Ni kitu muhimu.
Kwa ni muhimu sana kwa vijana.
Ni kweli.
Kwa hiyo twende tuongee na Abel, tutaona yeye na wenzake jinsi gani baada ya masomo pale VETA field hii imewasaidiaje. Karibu sana.
Kwa sasa hivi nipo field kwa muda wa miezi 3, ikiwa ni ratiba ambazo ziliwekwa na chuo kwamba ukishapata mafunzo ya awali inatakiwa ujifunze kwa vitendo. Kwa hivyo kama mnavyoona hapa tumekuja, tupo na wenzetu tunashirikiana katika kazi, kazi inaendelea vizuri. Na vitu ni vile vile ambavyo tulishajifunza shuleni, ndio hivi tulivyokutana navyo katika eneo la field.
Mimi ni mwanafunzi wa VETA Lindi. Kwa sasa nipo field TANESCO. Kama mnavyoweza kuona nipo tunashirikiana na wenzangu katika kufanya kazi za kiumeme. Kiukweli kazi tunaweza kwa sababu ni vitu vile vile ambavyo tumepitia kule darasani, tumesoma, tumejifunza, na ni kweli tumekuja kujionea katika uhalisia kabisa wa kikazi katika eneo husika la kazi. Kwa kweli tunaendana na kazi jinsi vile ambavyo walikuwa wametufundisha.
Wadau nao walikuwa na mchango wao kuhusiana na mradi wa EEVT.
Naitwa Lizette. Leo tulikuwa kwenye mkutano makampuni VETA na VSO wote kwa pamoja tulikuwa kwenye hii mkutano kwa sababu tunataka vijana ambavyo wapo VETA sasa hivi au wamemaliza VETA wanaweza kufanya kazi kwa makampuni. Sasa hivi mara nyingi wakimaliza masomo ya VETA hawako tayari. Makampuni wana standards fulani na Vijana ya VETA pia. Na sisi tunataka to bring them together, wawe pamoja, makampuni na VETA waelewana, wajuana, wasaidiana, na hii mkutano hapo inasaidia.
Mtazamaji wangu, basi naamini utakuwa umejionea vitu vingi sana katika kipindi cha leo. Naamini kabisa kama wewe umekaa ukaangalia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho utakuwa umeona ni jinsi gani basi kuna faida katika kujiunga, yani kuwa na umoja ya umoja, lakini pia utakuwa umeona ni jinsi gani basi watu wanafanya kazi, watu wanahangaika, unajua.
Umoja, kweli kabisa. Unaambiwa kwamba kama tunavyokuambia kwenye kipindi chetu kwamba mchumia juani, lazima mtu aufanye kazi, utumie nguvu.
Yeah.
Na jua letu ambayo tushalizoea, lakini muda unakula wewe una enjoy, unafurahia matunda yako, unakaa kivulini, au sio?
Yeah. Ni kweli.
Kabisa kabisa. Na kijana kama unavyoona sasa hivi kuna kazi nyingi tu ambazo ziko pale zinaonekana watu ambao wanashughulisha. Ni wewe tu kijana kuamua kwamba kuanzia leo sitegemei mtu mwingine, sitegemei sijui msaada, kumpigia kizinga mtu fulani, kumwomba hela akutumie kwenye simu. Ni kwamba wewe mwenyewe unaweza ukaamka hapo ulipo na ukajituma ukafanya kazi.
Ni yeah. Au kijana kulala nyumbani alafu ukawa unahangaika tu unalalamika kwa serikali haikusaidii, unajua? Yaani kuna wale vijana wanakuambia mimi serikali jamani, mimi Magufuli hanioni si. Wewe kama wewe unatakiwa uhangaike, unajua? Yaani anza wewe, ukianza wewe kufanya kazi, ukapenda kuwajibika siku zote, hata katika wale vitabu vyetu jamani vya Kikristo na vya Kiislamu na hata vile vitabu vingine vyenye unaambiwa kabisa ukifanya kazi kwa bidii wewe mwenyewe ukaamua ni kitu kizuri sana.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo anza wewe, usikae tu, usicheze bao jamani, usifanye vitu ambavyo yani vinakuwa viko tofauti.
Siku hizi ukienda mtaani zile pool, sehemu za pool table zile, siku hizi sioni watu.
Mheshimiwa.
Sasa sijui wajificha wapi.
Yeah.
Anyway, kwa upande wa VETA, unaambiwa ada yao ni ndogo sana, ni ndogo sana ambayo inabidi uchangie uweze kujiunga pale.
Yeah.
Kwa hiyo kama huna ujuzi wowote, kuna namba yao utaona mwisho wa kipindi. Tafadhali jiunge na sehemu upate ujuzi ili wewe usiwe mzigo kwa taifa, bali uwe mtu ambaye unachangia kwenye pato la taifa.
Ni kweli.
Kwako mwenyewe pia ni muhimu sana. Unaambiwa kuna mtu mmoja alisema kwamba usijiulize kwamba nchi yangu imenifanyia nini, jiulize wewe nchi yako umeifanyia nini.
True. Ni kweli.
Naitwa Anganile Thomson na mwenzangu,
Prosek Mwakanyamale.
mpaka wakati mwingine tena, kwa elimu.